Mbunge aliyemaliza muda mstaafu, waziri mstaafu wa mambo ya ndani ya nchi, si mwingine ni Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mwibara oye! Akina baba mpo? Kapila bachasugu bamai mulio mulio bamai kabere bachamaye bamai bamai Magufuli mummenya. Magufuli ni mwana mulesi, omwana mulesi nokasumbye kinuki. Bamai Magufuli mumulora ali mundege, mumulora ali mundege ndechimbe kirore. Magufuli weswe ali mundege, ali mundege. Magufuli weswe ali mundege, chamurore mwirore. Omwana mulesi nokasumbya imbaga, mugwateko ina murore kute ifonyoka, mugwateko chihunu murore kute chisingisa. Sisi Magufuli jembe sijembe, Magufuli jembe sijembe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunawakaribisha sana hapa Kibara. Mimi wananchi hawa wanafahamu, sioni sababu hata ya kuwakumbusha majina. Mimi naitwa Kangi Lugola, Nuru ya Wanyonge, Nati ya Kirumi, Kangi wa Lugola wa Chitulia. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananiita mzee wa kamati ya chini. Mwibara oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu uwanja unaoona huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni uwanja ambao umezalisha mchezaji wa mpira ambaye anaitwa Sabiro na anacheza kwenye timu yako ya Namungo. Sabiro oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, Sabiro anakaa kwenye jimbo hili. Lakini pia uwanja huu unaoona Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili goli la kulia unaloliona ni goli ambalo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alicheza mpira hapa kwenye ligi ya Kangi Bomba Cup na akafunga goli la penalti pale tena kwa Togo. Magufuli oye! Wangapi watamchagua Magufuli? Mikono juu. Magufuli oye! Magufuli anatosha atoshi? Sema Magufuli anatosha na chenji inabaki. Magufuli anatosha atoshi? Anatosha na chenji inabaki. Mwibara kuna habari gani? Kuna habari gani Mwibara? Semeni Mwibara, habari ni Magufuli. Magufuli ndo habari ya mjini. Magufuli habari ya wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwa mambo machache. Wananchi hao unaoona, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbio za kuwania urais zilipofika miaka 5 iliyopita, tukiwa kwenye uwanja huu, Dr. John Pombe Magufuli baada ya kufunga penati, kuna mzee mmoja hapa anaitwa Mafwili Mnyaga aliyetoa zawadi ya mbuzi wawili kwa Dr. John Pombe Magufuli, na yeye ndiye mwenyekiti wa TLP wa mkoa wa Mara, lakini akamtabiria Magufuli kwamba wewe utakuwa rais wa nchi hii. Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, wana Mwibara tutakuwa watu wa ajabu sana endapo na sisi tutaanza kuwa na mashaka na kujiuliza uliza tarehe 28 tumpigie kura nani awe rais wa nchi hii. Tutakuwa hatuna fadhila. Tangu uhuru Mwibara ilikuweko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamepita viongozi na sisi tulikuwa tunataka barabara ya lami kama maeneo mengine, lakini zimepita awamu 4 hatukuiona lami. Tumekuja kuiona lami tuliyoletewa na Magufuli. Magufuli oye! Hizo kura za tarehe 28 hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Mwibara lilikuwepo tangu uhuru, zimepita awamu 4, lakini na sisi tulikuwa tunahitaji tupate vivuko kwenye ziwa Victoria ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine, Lakini Dr. John Pombe Magufuli ndiye aliyetuletea pantoni. Wananchi walikuwa wanavuka wanaliwa na mama wanapoanguka kwenye boti. Leo tuna MV Mara inavusha kati ya Iramba na Majita. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeeleza mambo mengi sana ambayo tumefanikiwa katika ilani ya CCM iliyopita ambayo yamefanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vituo vya afya ulivyovitaja, kimoja kile cha Kasahunga ambacho ndo ulienda pale ukaagiza tupate maji na maji yakapatikana, na ndo hapo kuna ambulance ambayo tumepewa, na ndo kijiji hicho cha mchezaji Sabio. Leo wananchi wa Mwibara tunakwenda kuwa na vituo vitatu vya afya. Nani kama Magufuli? Wataweza, wataweza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wana Mwibara tangu uhuru, na sisi tulikuwa tunahitaji kupunguza mwendo wa kutoka hapa kwenda Bunda kutafuta mahitaji mbalimbali ya kiutawala, lakini ni Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameagiza, na leo tuna halmashauri ya wilaya ya Bunda iko hapa pua na mdomo. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Tarehe 28 wangapi watampa kura Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosema, Tanzania hii umetembea sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini usambazaji wa umeme vijijini, jimbo letu lina tarafa mbili, Kankondo na Nansimo, vijiji vyote vimepata umeme kasoro kijiji ulichokisema Mheshimiwa Waziri Mkuu, na umesema mtaenda kuweka sora kule. Mtampata rais gani ambaye anawapenda watu kama watu wa Mwibara zaidi ya Dr. John Pombe Magufuli? Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, sifa za Magufuli Mwibara ni nyingi mno, siwezi kuzimaliza na kwa sababu ya muda wako, lakini niwaombe wananchi wa Mwibara mkiwa mmenyosha mikono juu tarehe 28, nyosha mikono juu tarehe 28. Nanye nababwira abantu ba Mwibara tarehe 28 mukale mosola Magufuli kuba rais w'ekyalo kino mbe kabarumbira kabarumbira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninachosema kinachofanana na hicho ni kwamba kwa maendeleo aliyowapa wana Mwibara kwa kuwapenda, tarehe 28 wasipomchagua watapata laana, watapata laana hawa kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanyia Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio umeeleza hapa kwamba kuna watu wanakuwa na bodaboda wamefunga bendera, wanakimbia wanaposikia kuna mgombea urais wa Chadema, sijui wa Kafu, sijui kwa ACT na vyama vingine, alafu wanakimbia kwenda kuwaona. Ukawa unadhani kama hawa watu kama haziwatoshi hivi, mbona wanajua Magufuli ndo baba lao, Magufuli ndiye anakuwa rais, alafu nao wanakimbia kimbia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikwambie kwa nini wanakwenda kuwaona. Wana Mwibara wana akili kweli hawa wana Mwibara hawa. Wana Mwibara hawa wanajua kenge na mamba. Magufuli oye! Wanakimbizana kwenda kuona msafara wa mamba, na ndipo hapo wakifika wanakuta na makenge na yenyewe yako kwenye msafara huu. Magufuli oye! Alafu ikifika tarehe 28 kura ya Magufuli iko pale kwa sababu ndiye mamba mwenye msafara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hao unaoona wanakimbia huko kwenda kuona kuna nini, wananchi wa Mwibara wanajua kweli kweli, kwa sababu kila siku humu wanafanya harusi humu. Uongo kweli? Kila siku humu harusi zinafanya nini? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hizi shera zinavyoshonwa, li shera unaikuta liko kule, liko kule, alafu bibi harusi yuko hapa. Mashera haya na yenyewe Dr. John Pombe Magufuli wanakimbizana kwenda kuona wale walioshika shera ya Dr. John Pombe Magufuli, bibi harusi. Magufuli oye! Tuwaache wakawaone na kuwashuhudia washika shera, wakashuhudie kenge kwenye msafara wa mamba. Lakini tarehe 28 kura zote kwa nani? Haya, nyosha mkono juu. Asiyenyosha mkono, asiyenyosha mkono ukabali murati. Usiponyosha mkono wewe ni mchawi. Magufuli oye! Tarehe 28 Magufuli oye! Tarehe 28 unakwenda unachukua, Naweka shwa alafu kura Magufuli tarehe 28. Na wale ambao wana pepo mbaya, wana roho chafu ya kutaka kuwabadilisha, oh, mwana wa Mungu uliye hai Yesu Kristo, watu hao washinde na walegee kwa jina la Yesu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hili ninayemaliza muda wangu. Tulikuwa watu 39. Watu 39. Lakini kwa utaratibu wetu mzuri wa chama kura zikapigwa. Kura zilipopigwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kura zangu na za Mheshimiwa Charles Muguta Kajege zikalingana. Na kwa sababu uchaguzi ndani ya chama ni wa mchakato, mchakato ukatoka kwenye kamati ya siasa ya wilaya, baadaye ya mkoa, baadaye kwenda kule kamati kuu, baadaye halmashauri kuu ikafanya uteuzi wa Charles Muguta Kajege kwamba huyo ndiye mgombea ubunge jimbo la Mwibara. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo haya ni kama mbio za kupokezana vijiti. Kimbia na kijiti umeshika, unampatia mwingine, mwingine anaendelea. Kwa hiyo sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie hadhara hii ya mimi niliyekuwa mbunge wenu, niliyekuwa kipenzi chenu, Nyachendo Wemwe, kwamba mimi sina kinyongo wala sina figisu figisu na Mheshimiwa Charles Kajege. Na wale watu waliokuwa wananiunga mkono, maana wakati ule ulikuwa ni ndani ya chama, watu lazima wakuunge mkono. Usipokuwa na watu sasa na wewe una matatizo, hawakuungi mkono. Utakuwa na matatizo. Kwa nilikuwa na watu, nilikuwa nao watu hao, lakini watu hao ni kama kuwaazima, nilikuwa nimewaazima ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ukiwa umeazima shati la mtu kwa ajili ya shughuli fulani, Sasa hiyo shughuli ikiisha, si unalirudisha? Sasa mimi shati hilo nikarudisha, nikiamini kwamba sasa hao wote waliokuwa wananiunga mkono na wale waliokuwa wanaunga mkono wagombea wengine wanabaki kuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa haya mambo mengine haya utakuta baadhi ya, sijui ni waiteje hawa, unajua chama chetu hiki nacho kina watu wana shida shida hivi ambao wakati mwingine huwatumi, lakini wanakuwa wanatembea tembea humu. Mheshimiwa Waziri Mkuu akifika mahara kwenye mikutano anasema unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nasema naitwa Nati ya Kirumi. Nilikuwa najigamba tangu wakati ule nati ya Kirumi umepita, hata juzi unaiona, kuifungua kwake si rahisi. Sasa unapita, oh, nati ya Kirumi sasa tumeifungua. Sasa nikawa nacheka, Mzee Kasanje, wewe una uwezo wa kufungua nati ya Kirumi kweli? Hizo habari mziache. Mtaharibu. Tumeshampata anayegombea, tunasonga mbele. Nimwombee kura tarehe 28, nyosheni mkono. Charles Kajege. Charles Kajege. Tarehe 28 kura kwa nani? Kwa Charles Kajege. Kuna madiwani wa CCM tarehe 28, madiwani wa CCM wapeni kura ili tuweze kuwa na viongozi wa mafiga matatu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza, kama alivyoeleza habari za tochi. CCM oye! CCM oye!